Hii inanufaisha hata nchi za jirani, lakini Tanzania itanufaika zaidi kwa sababu mradi uko kwetu. Kwa hiyo wote watakuja kufanya biashara hapa, hela itakuja kwetu. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya vitu ambavyo naviona kama faida. Lakini zaidi ya hapo inasaidia kupunguza ile pressure ya wafanyabiashara wa Kariakoo, kwa sababu hilo ndio jambo ambalo tulilisikia sana. Kwa Kariakoo wanaona kama labda hii itakuja kuua biashara zao. Kama mlivyosikia hapa ni biashara ya jumla, lakini Kariakoo wako biashara tofauti tofauti. Sasa mtu wa Kariakoo badala angoje mtu mwingine akalete kutoka China aje amgonge, maana lazima kutakuwa mtu wa kati hapo. Hakuna mtu wa kati tena. Anakuja anaongea nao hapa, ananunua bidhaa hapa, anapeleka kwenye duka lake Kariakoo. Kwa hiyo hapo tayari tumeshamuondoa mtu wa kati na biashara inakuwa rahisi zaidi kwake. Kwa hiyo ukifikiria sana kwa kila hali, huu mradi ni mzuri na umefanyia tathmini. Mmewasikia wamekaa miaka 10 hapa. Kulikuwa kuna kwenda kurudi, kwenda kurudi, tujihakikishie hiki, tujihakikishie hiki, tujihakikishie hiki, tujihakikishie, mpaka mwisho kabisa imekubalika kwa huu mradi unafaa. Na mimi ni mchumi, profession yangu, na mheshimiwa hawa sisi hapa ni wachumi. Tunaujua mradi utatusaidia. Ni mradi tu tuhakikishe kuwa wananchi wanauelewa, na kwa bahati nzuri kwa hii program walioianzisha ya kuwa wanaita watu kuja kuwafahamisha juu ya mradi utakavyokuwa, na tuna wale vijana wao ambao ni marketers, naamini baada ya muda takriban kila mtu, kila mdau anayehusika ataufahamu mradi na ataupenda, na yeye mwenyewe pia atakuwa msemaji mkuu wa huu mradi na vile vile kuutumia. Kuna swala la maduka imetangaziwa hapa, maduka ni mengi, lakini kwa wingi wa Watanzania na kwa hamu ya wafanyabiashara inaweza kuwa isitoshe. Kwa hiyo sasa hapa anayewahi ndo anayepata kama mlivyosikia. Kwa hiyo wale ambao ni wafanyabiashara, basi huu ndio wakati wa kutafuta nafasi kabisa, na wana mpango mzuri jinsi gani ya kupata, kwa sababu unaweza ukaweka advance alafu baadaye unakuja unalipa kidogo kidogo tahamaki, na wewe una duka lako permanent huku Ubungo Logistics Center, unakuwa sasa huna wasiwasi wa mahali gani pa kufanyia biashara, kwa sababu location ni kitu muhimu sana kwa biashara. Kama mlivyosikia, unaweza kuwa na eneo zuri sana, lakini kama haliko kwenye mkondo wa biashara ukajikuta ufanye biashara nzuri kwa sababu upate wateja. Mimi nilikuwa nataka tu kuzungumzia hilo na kuhamasisha kwa ndugu zangu, hii ni fursa nzuri sana imejitokeza kwenye taifa letu, na tunaishukuru sana serikali kwa kukubali huu mradi sasa uanzishwe hapa na uendelee kusaidia wananchi katika masuala mazima ya uchumi.
Manispaa ya Ubungo tumeuangalia mradi na tukauona ni potential na unafaa. Kwa maana hiyo tukaubariki na kutoa kibali cha uendelezo wa ujenzi huu, na tayari mradi huu umeshaanza. Na kwa mantiki hiyo sasa nitoe tu assurance kwa wafanyabiashara mliokuwepo hapa na business associates na agents of government ambao mko hapa kwamba mradi huu unakuja kufungua uchumi wa nchi yetu kwa taifa na kwa mmoja mmoja. Kwa maana kama mnavyoona ni mradi mkubwa, the big project, ambayo itakuwa na maduka ya kisasa lakini kwenye eneo sahihi.